Suleiman alayhi salatu wasalam siku moja alikutana na mdudu chungu, akamuuliza mdudu chungu, anamuuliza Suleiman, hal tadri lima sumita Suleiman, hivi unajua kwa nini umeitwa Suleiman? Hawa watoto ambao tunaona hapa wana haki zao ambazo ni tatu tu. Nitazungumza kwa uchache sana inshallah. Haki za mtoto ni tatu. Makusudio hasa kwenye hizo haki ni nini? Kumlea huyu mtoto aweze kuwa mtu sawasawa. Haki ya kwanza ni kumpa jina zuri. Haki ya pili ni kumfundisha ilmu. Haki ya tatu ni kumwozesha anapobaleghe. Hebu tuanze na hili jambo la kwanza ambalo ni kumpa jina zuri. Waislamu, mwanao mpe jina zuri, usiliokote tu jina umelisikia katika TV. Ha? Umelisikia labda kwenye, umeliona kwenye picha fulani hivi. Wengine sasa hivi mamuvu ya maseason yanaharibu watu. Amelisikia jina, kumbe hilo jina lenyewe maana ingelisikia maana Kiswahili angeijua huyu mzazi, sijui kama angelimwita mwanawe. Ndugu zangu, jina zuri, majina huwa yanaumba. Bwana mmoja akasema, bwana ustadhi, mimi nina shida sana kwenye biashara yangu, napata hasara kweli kweli. Ndio unapata hasara? Ndio napata hasara. Akamuuliza jina lako nani? Akasema jina langu Hasara. Abiyala, kumbe jina lako lenyewe hasara. Badilisha jina utapata faida inshallah. Majina yanaumba. Mwingine kwenye maisha apata taabu kweli kweli. Jina lako nani? Anambia, mimi jina langu Tabu. Jina lako Tabu. Badilisha jina. Nabiullah Suleiman alayhi salatu wasalam siku moja alikutana na mdudu chungu, akamuuliza mdudu chungu, anamuuliza Suleiman, hal tadri lima sumita Suleiman, hivi unajua kwa nini umeitwa Suleiman? Nabiullah Suleiman akasema la adri, sijui. Mdudu chungu anamwambia li annaka salimul qalbi, wewe kwa sababu moyo wako upo salama. Moyo ukiwa salama ndio mwana wa damu wenyewe huyo. Moyo ukiharibika, nyinyi mashekhe mnajua huyo sio mtu tena, atakuwa mnyama kuliko mnyama, mshenzi. Inna fil qalbi, inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Katika kiwiliwili kuna kisehemu kikiwa kimetengemaa kizima, basi mwili wote unakuwa sawa sawa. Kikiwa kimeharibika kisehemu hiko, mwili wote umeharibika. Tambueni huo ni nini? Ni moyo. Kwa hiyo Nabiullahi Suleimani akaambia annaka salimul qalb, kwa sababu wewe moyo wako upo salama. Akamuuliza tena, hal tadri lima sumia abuka Daud, hivyo unajua kwa nini ameitwa baba yako Daud? Sema hapana, sijui. Ndio chungu anampa ilmu Nabiullahi Suleiman, anamwambia li'annahu tadawa qalbahu, kwa sababu yeye ameutibu nini? Moyo wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatuambia nini? Khudhil hikma min ayi wi'ain kharajat, chukua hikma kwenye chombo chochote kile kinachotoka. Nabiullahi Daudi amechukua ilmu kwa nani? Kwa mdudu chungu. Ala, kumbe hapa ninapewa ilmu ya haya majina ambayo nilokuwa nayo mimi. Sasa ikiwa huyu mdudu chungu ametoa faida ya majina haya mawili, we kwa nini usiende kwenye majina mengine? Unatoa majina uyatakayo, unamwita mwanao Krishna kwa sababu umemuona kwenye movie anaruka Krishna. Unajua maana Krishna? Unajua maana Krishna? Unampa mwanao Ferguson kwa sababu alikuwa kocha wa Manchester. Sio? Tafuteni majina mazuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana ya jina hilo Muhammad, nyinyi mnajua ya kuwa maana yake ni mwenye kusifiwa sana. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni anatuambia ana majina 1000. Ana majina mangapi? 1000. Sisi watu wa peponi, hebu tujifakhirishe. Sisi, amesema Sheikh hapo, sisi watu wa peponi tutakuwa na jina maalum tunamwita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majini wana majina yao wanamwita nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashaitani, malaika wa peponi na wa motoni wana majina maalum wanamwita nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanawazuoni wakasema bi kathrati al-asma'i tadullu ala a'dhamil musammi au tadullu ala hadha al-musammi adhim. Kwa wingi wa majina inajulisha utukufu wa huyu mwenye kuitwa, au inajulisha juu ya huyu mwenye kuitwa ni mtukufu. Ndugu zangu, jina Lakini pointi hiyo ya kwanza tusikae sana. Pointi ya pili ambayo ni haki ya mwanao, mfundishe, mpe ilmu. Ilmu leo hii tumebobea katika ilmu moja tu. Katika ilmu leo hii tumeteua tu ilmu al-hukmiyya, ilmu hii za shule tu. Anaenda mtoto saa 12 anarudi saa 11. Ala, anatoka nyumbani saa 11 anarudi saa 12 ya jioni. Ukimuuliza leo umesoma nini katika madrasa, hana alichosoma. Alichosoma what is the physics, physics is the branch of science nini, basi hiyo anasema hiki ndio kitanisaidia hapa duniani. Akifa kabrini ataulizwa swala hilo. Swala la kwanza kabrini unaulizwa nini? Kwa nini asipewe ilmu ya kile ambayo atakutana nacho kabrini mwake? Wazazi tuwageni watoto ilmu zote. Bwana mmoja yeye ni mjinga, akawa analeta hoja za kiilmu yake anayojua ya ujinga. Unajua ilmu ya ujinga eh? Ilmu ya ujinga ni mjinga anajikuta yeye ndo anajua kuliko unayojua. Hujawahi kumsikia mtu anakwambia we, mimi sijasoma lakini huwezi kunidanganya? Hujawahi kumsikia? Yaani mjinga siku zote anajifanya anajua kuliko unayejua. Basi mjinga mmoja akasema, anal jahlu la ashku wala atadhammar wa hasbi idha ma ishtu anni musakhar fala dhiq. Asema mimi ni mjinga bwana, mimi hakuna jambo lolote linalonisumbua katika maisha, mimi sisumbuliwi na watu. Yaani wewe mjanja si ndio unasumbuka, utapata tabu hivi vyombo vya habari, haya maisha yanakuaje hivi kila siku, mara jana tumefanywa hili, mara juzi hili. Kwa sababu wewe ni mjanja, unajijua umesumbuliwa, lakini mjinga anajua, atapita tu, kasumbuliwa sawa, kakerwa sawa, kaishi salama sawa, hamna shida. Anasema wa fi kulli jili li junudun wa mana, na katika kila kizazi changu mjinga mimi, kuna jeshi na vizuizi, hakuna maendeleo hapana mahala hapa. Ndugu zangu, tuwafundisheni watoto ilmu, na sio ilmu tu ya shule, sio ilmu tu ya shule. Ilmu hii ndio ilmu ya usalama, hiyo ndio unamfanya mwanadamu huyo. Jamii ya Kiislamu tunahitajia ilmu zote mbili. Kwa nini? Leo hii tunahitajia vijana wawe madaktari, ambao tupate madaktari wa kiume, tupate madaktari wa kike. Leo hii we baba ukienda hospitali unatibiwa na dada, yani kidada chenyewe kile cha mwisho mwisho kule. Bwana mmoja anakuja alalamika, anasema mwana huyu bwana ni shekhe, yani shekhe alafu mtu mzima, mwanawe ni mtu ana cheo kikubwa, ana kazi, ni ajira nzito kabisa. Basi yule mzee akiwa ana shida anampigia, bwana mwanangu mimi nina shida. Sasa una shida, mambo yenyewe magumu. Sasa huyu mtoto akipata shida huyu, baba, naomba unisomee dua kidogo. Mambo magumu, njoo basi. Akienda kule anamtuma kwanza dereva wake ndo anamfuata mzee, anamleta mpaka pale. Akishafika mpaka pale, basi yule mzee anamsomea dua, akishamsomea dua, basi baba 10,000 nenda katumie tu. Anampa dereva tena, anampeleka, yani ile hela nauli ya mafuta, yeye kaona asilo lolote si chochote. Kwa hiyo mzee 10,000 moja inamtosha. Usipomsomesha mwanao madrasa, utamzalisha profesa asiyemjua Mungu, na ndio atakuwa mkatili kwako wa kwanza. Tuwasomeshe watoto bil ilmi wal mali yabni an-nasu mulkahum wala yubna mulkun bijahlin wa iqlali. Kwa ilmu na kwa mali ndio watu wanatengeneza nini ufalme wao. Tuwasomesheni watoto hawa, mnaona haumjui nani atakuwa profesa, nani atakuwa waziri, nani atakuwa rais. Nyewe mnahitajia mpate marais wenye imani, mpate mawaziri wenye ilmu ya dini ambao watakuwa na huruma katika maisha yenu. Somesheni watoto. Lakini jambo la mwisho katika zile haki tatu za mtoto, tunamalizia hapo, kumzoe ayuzawijahu idha balagha. Unatakiwa mtoto umwozeshe atapobale. Kipengele hiki wazazi tunalawama, watoto wana lawama zao, lakini la msingi sio muozeshe tu, umpe ilmu inayohusiana na masala ya ndoa. Vijana wanakurupuka kwenye kuoa, lakini pia mabinti wanakurupushwa. Hatima anaingia kwenye shimo, hajui ili shimo ameingiaje. Matokeo yake asabana, kwa nini nilikutaka wewe, nenda zako na mimi niache zangu. Si ndio leo vijana wamefikia huko? Kwa sababu hakuna ilmu ya ndoa. Mzazi unatakiwa umpe haki hii mwanao, atapobalea umuozeshe, sio umuozeshe tu, mpe ilmu ya ndoa. Lakini pia na wewe binti unatakiwa pia ufahamu huyo ndio mama yako, akuchagulie pia mume. Lakini na mtoto wa kiume vile vile uchagulie mke, uchaguliwe mke tena na familia kwenda kuoa, sio mmekutana tu barabarani. Tumalizie maneno shekhe wetu asema Sayyid bin Musayyib, Tunamalizia hapo eh? Sayyid bin Musayyib amekaa siku hiyo, darasa lake alikuwa na wanafunzi wengi kidogo. Katika wanafunzi wake mmoja akaja akakaa kidogo, amenyongea amenyongea, akamuuliza una nini? Sema da, shekhe, jana tu nimefiwa na mke wangu, kwa hiyo ndio maana hivi. Hiyo mnajua ukifiwa bana unakuwa na hali gani? Akawa anahuzunika kweli kweli. Sheikh Muhammad Sheikh Sayyid bin Musayyib akamuuliza, vipi utaridhia nikuozeshe binti yangu? Sema kwani nsiridhie? Basi shekhe kabla ya darasa akawakusanya vijana wake, akamwambia leo baada ya darasa msiondoke, leo tutakuwa na nikah. Akaingia ndani shekhe kwenda kumuuliza binti yake, binti yangu vipi, upo tayari nikuozeshe na mwanafunzi wangu? Mtoto akasema kwa nini siridhie? Mtoto wake huyo alikuja miongoni watu wakubwa katika serikali iliyokuwa hapo enzi hiyo, ametaka kumwoa mtoto wa shekhe, lakini shekhe akataa kumwozesha huyo mtoto wa kifalme. Lakini shekhe akamchagua nani? Huyu mwanafunzi wake Lalahoi. Tizama habari ilivyokuja. Mtoto ule akaozeshwa. Baada ya kuozeshwa, lakini kabla ya kumwoa yule mwanafunzi akasema, lakini ngoja nikampe taarifa kwanza nani? Mamaangu. Mama yake akaridhia. Mama yake akasema utapomuoa mlete kwangu kama wiki moja kwanza nimwandae. Unaona mama wa zamani, wiki moja kwanza nifanyaje? Nimwandae. Alichofanya kweli akatekeleza agizo la mama yake, akaenda wiki moja akamwandaa, anaenda kule mpaka akamsahau, bwana huyu ndio mke wangu kweli, namna alivyopambwa na kuandaliwa. Hao ndio waliofaulu. Lakini leo hii tunapita wapi? Leo hii tunaoana katika ma Facebook, sio katika ma Twitter, katika vyombo hivi. Waislamu, haki hizo tatu za watoto tuzikamate.